Kushirikiana na waziri aliyepo au waziri yeyote, kwangu mimi kama Mwijage halina mjadala. Kwa wale wanaonijua mimi nimekuwa mbunge sasa mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuwa mbunge 2010 mpaka 15, na mwezi Januari mwezi 15 ndo nilichagua kuwa naibu waziri wa nishati. Lakini wanaonijua, ninapokuwa kwenye benchi ndiko ninapofanya kazi vizuri sana. Sijidai, lakini kujidai sisi ni jadi yetu. Nilipokuwa mbunge mimi ndo niliinfluence kubadilisha sekta ya mafuta nchini. Ile oil sector ya Tanzania nilibadilisha mimi, ndo tuliondoa kuchakatua mimi na kamati yangu ambayo ilikuwa chini ya January Makamba na kina Selemani Zedi, ndo sisi tulianzisha tozo ya LEA. Calculation za tozo ya LEA bilioni 600 zilikuwa zinapotea, nilizihesabu mimi na ndo kuchukua bilioni 300. Kwa hiyo niko vizuri napokuwa kwenye bench. Hata mawaziri wenzangu wakati nawaaga asubuhi niliwaambia mtasikia sauti yenye nguvu ikitoka nyuma, mijadala kwenu itakuwa rahisi. Kwa hiyo alichokuwa kinizungumza Mheshimiwa Rais, nadhani hata ile message aliiona. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kitu ambacho ananijua na yeye ananijua vizuri. Kwa hiyo ndiyo kitu ambacho mawaziri wenzangu wategemee.
Ukiachia mbali sakata hili la korosho, ni wakati gani mgumu ambao ulikuwa mgumu kwako katika utendaji wako wa waziri wa viwanda na biashara?
Swala ambalo nilikuwa ni gumu na swala ambalo nategemea huyu waziri mwenzangu alifanyie kazi ni kuwajenga imani wa Tanzania kwamba sasa huu ni uchumi wa viwanda, kwamba tunakwenda kujenga uchumi wa kitaifa. Na nilipoteza muda wangu mwingi hapo kuwajenga wa Tanzania kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa kitaifa, sio uchumi wa taifa, uchumi wa viwanda, uchumi jumuishi ambako huyu mtu akifaidi na huyu anafaidi. Si kazi rahisi na imenipa shida sana. Kazi ya viwanda na biashara. Kwanza nikueleze kitu kimoja. Uliona clip moja hiyo, kuona clip zingine. Nilisema mimi ni mjasiriamali na kwenye ujasiriamali nitarudi. Kwa hiyo nikiwa mbunge nisiwe mbunge, mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye private sector, nimefanya kazi miaka 30 kwenye oil industry, nikitoka kuwa pumpman na operate pipeline, nikapanda nikawa international trader, nikaingia kwenye biashara ya maneno. Kwa hiyo hata sasa hivi nimekupata congratulations, watu wananiuliza kwambia no no no, I'm still a politician, nilikuwa kwenye politics. Kwa hiyo unajua hata hawa ambao wana nafasi zangu, nina wateja mimi ambao wana deal kwenye different sectors. Mimi ni trader, ni mfanya biashara.
Mheshimiwa, kitu gani ambacho
Kwa hiyo I'm in the field. Kwa hiyo bado ni samaki, bado niko pale pale. Nimetoka kina kirefu, niko maji mafupi.
Mheshimiwa, kitu gani ambacho unahisi ni legacy ambayo unaiacha katika Wizara ya Viwanda?
Legacy ambayo nimeiacha ni kuwaaminisha Watanzania kwenye uchumi wa kitaifa. Yaani leo ukienda mtaani watu wanazungumza viwanda, na nikawatia shime wale ambao walikuwa wanafikiria viwanda vikubwa, nikasema hapana, swala la muhimu ni kuanza. You should start. Au you start is material. Nikaenda zaidi nikawaambia watu hata virani vine unaanza na viwanda. Nikawapa mfano wa A to Z, alianza na virani vine akajenga kile kiwanda cha A to Z, maskini Mungu amrehemu, amefariki miaka miwili iliyopita. A to Z ni kiwanda kikubwa kina supply kwenye World Health Organization. Alianza na virani vinne na virani kimoja vikawa vinne. Kwa hiyo nikawajenga imani wa Tanzania kwamba tuingie kwenye viwanda, na nikaelezea faida za viwanda kwamba vinatengeneza ajira, vinazalisha bidhaa, vinazalisha kodi. Nadhani legacy.